Subscribe.
Mtazamaji wa KCB na Smith Production, leo ni Jumapili tarehe 25 mwezi wa 7. Katika Gospel Time leo tupo hapa Sinai Mission International. Ibada imeshakwisha kuanza na kama unavyosikia ni maombezi kwa ajili ya kufungua ibada, lakini pembeni hapa nina mshirika, acha tu tukajue kwake mali matatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Msemaji angependa kujua jina lako na mahali unapotoka.
Anaitwa Aruni Joshua, nimetokea Kinondoni.
Anasema naitwa Arun Joshua, anatokea Kinondoni. Je, Aruni, umejipangaje na ibada ya leo?
Nimejipanga vizuri, nategemea nitapata baraka nyingi na pia wanaotufuatilia watapata baraka nyingi. Waendelee kutusikiliza pia.
Okay, unawaambia nini wale ambao watazamaji wanakutazama sasa hivi kupitia KCB? Unawaambia nini? Una neno gani la kuwaambia kuhusu ibada ya leo?
Nawaambia karibuni sana, ibada itakuwa ya baraka mno, karibuni sana.
Lakini pia usisahau kuwa Biblia inasema walipo wawili watatu katikati yao Mungu yupo. Sasa leo umekuja peke yako, vipi majirani wako ambao unakaa nao nyumbani? Kwa nini leo hawajakuja, umekuja peke yako?
Wakati mwingine nitakuja nao, nitajitahidi kuhamasisha nije nao.
Lakini Haruni, lazima uelewe kuwa wakati uliokubalika ni sasa. Je, ikitokea Yesu amekuja leo, ina maana wale majirani leo watabakia kule. Sasa je, unazungumzaje kuhusu swala hilo?
Nitakuja nao wiki ijayo, nitajitahidi.
Okay, Mungu akubariki sana Haruni. Okay, sasa Haruni, kutoka Kinondoni mpaka hapa, nini ambacho kimekusukuma kufikia kanisa hili la Sinai Mission International?
Naam. Nimeshawahi kufika hapa zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo nimeona hapa pana baraka nyingi, pana uwepo wa Mungu, ni kanisa zuri, watumishi wa Mungu wako vizuri. Nimeamua kuja kwa mara nyingine kuhudumu pamoja na watumishi wenzangu, tuendelee kumtukuza Mungu.
Oh my God. Tazama, angalia sasa mtazamaji wetu, mtu anatokea Kinondoni mpaka Kimara Temboni, lakini wewe uliokuwepo hapa Mbezi hutaki kuja hapa kanisa la Sinai. Nini unataka? Je, Haruni, unawaambia nini wale watazamaji ambao wanakufuatilia sasa hivi, ambao uko live, unawaambia nini?
Ninaomba waje washiriki ibada kanisa hili. Hili kanisa ni kanisa la mbingu. Yaani hili kanisa lina baraka nyingi sana hivi. Karibuni sana jamani wapendwa, karibuni mno.
Amen. Kama unavyomsikia Haruni anasema kanisa hili ni kanisa hili lina baraka kabisa.
Na baraka kweli.
Tafadhali subscribe.